Ĩmwe nĩ ũrakiona hali ya mandhari ũrĩa gũgĩikarĩte twĩ mũciĩ na tũcerete kwa Mheshimiwa Arama, nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nakuru ya ithũĩro, na tũkorwo tũgĩcira maũndũ maingĩ megiĩ ũthii wa na mbere marĩa ũhotete kũhingĩria andũ a Nakuru ĩno ya ithũĩro, oro ũndũ ũmwe na ningĩ na gwĩcira maũndũ maingĩ ma kĩũteti marĩa marĩ kuo gũkũ bũrũri-inĩ ona nginya gũkũ kaunti-inĩ ya Nakuru. Rĩtwa ndicenjetie nĩ Kim Mwangi, na Ngai kũnyita ũgeni na gĩtĩo kĩnene mũno mũno hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana wega. Nĩ tũgũtukania rũthiomi tondũ ngwĩraga Nakuru hingo ciothe ĩ ndũrĩrĩ ciothe, noguo utasikia basi tukichanganya ndimi nĩgetha tukihote gũkinyĩra wega wĩ harĩa hothe ũkĩrĩ. No ũkorwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri yaku na nĩ gũkorwo ĩkĩnginyĩra, ona kana ũnyandĩkĩre ndũmĩrĩri yaku kũrĩa mũtambo wa Facebook Riri TV, twĩ live mwena ũcio, nawe ũrerorera wĩ gwaku mũciĩ ũhorerete ũhurũkĩte na andũ aku, no ũnyandĩkĩre ndũmĩrĩri kũgerera namba ĩyo ũrona screen-inĩ yaku, na ndũmĩrĩri yaku nĩ ũkorwo ĩkĩnginyĩra wega ta wega hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Hatarĩ na maũndũ maingĩ, tũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe, tũkorwo tũkĩaranĩria na mheshimiwa nĩgetha tumenye ni yapi hayo ambayo ameweza kufanyia watu wa Nakuru West, na pia anapania kufanya vipi miaka ijayo katika siasa, na pia atatuambia siasa imekaa namna gani hapa nchini, tukikumbuka vyema kwamba tuliona Jubilee ikifungua ofisi hapa Nakuru. Tunajua kwamba Riggy G atakuwa akitembea hapa Nakuru, so siasa zimechacha. Lazima tuzungumze hayo yote jioni ya leo. Kwa hivyo tulia tu hapo hapo tuzungumze haya yote. Bila kupoteza muda, moja kwa moja, sijui my director mheshimiwa ataangalia kamera ipi? Yes, all right. Mheshimiwa, hii ndio kamera yako. Ningependa usalimie mtazamaji jioni ya leo.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana, karibu sana hapa kwangu ama kwetu. Kwa sababu unaona mama ako pale na iko vijana yangu hapa.
Yes, yes.
Sasa karibu sana hapa kwetu.
No. Tumeshukuru. Hali vipi? Mambo imekuwa vipi hapa Nakuru? Najua wakati mwingine watu wa siasa wana tembea tembea ground. Na nimesikia pia Jubilee walisema wanasikiza wananchi pia. Maybe ukitembea mtaani mambo yapo namna gani?
Mambo iko sawa. Unajua vile umesema na Kikuyu ya kwamba sisi hapa karibuni tulikuwa na Fred Matiang'i. Fred Matiang'i ndio presidential candidate ya Jubilee. Na mnajua party leader wetu ni President Uhuru Muigai, former president of Kenya.
Naam.
So hapa tunatembea ni vile tunasikiza watu. I think there is no difference between kusikiza watu na kusikiza ground.
Okay.
Lakini tunasikiza, we are listening to both.
Okay.
Tunasikiza zote mbili.
Okay. Nimeshukuru sana na tumefurahi kuja hapa.
Na unajua sasa ulisikia tukiambiwa sasa sisi, we are cousins. So tukikuwa ma cousins lazima tu ma cousins.
Yes. Cousins waishi kama cousins.
Hata cousin wetu wanakuja hapa, bwana Riggy G.
Okay.
Cousin Matiang'i alikuwa hapa, who is my brother.
Okay.
So our cousin bwana Riggy G is coming on the 27.
All right.
Na nasema karibu sana. Mimi nataka tuna welcome yeye hapa Nakuru sana.
Okay. Tutazungumza hayo kwa undani muda utakavyokuwa ukisonga mbele. Lakini Mheshimiwa Arama, wakati tunasikia Nakuru West, maybe unaweza tuguzia ni mambo yapi ambayo unaweza kusema kwa miaka ambayo umekuwa ukifanyia kazi mwananchi wa hapa Nakuru West, you are proud of? Kuna kitu unasema for those years kuna hiki na hiki ambacho nimekifanya.
Nakuru Town West niko na vitu mingi sana nimefanya. Kwanza hata ukianzia wewe mwenyewe maybe hujawahi kufika hapa. Umepita hiyo lami. Hiyo mimi ndio nimeweka, unajua haikuwa mbeleni.
Okay.
Hata ukiuliza watu ya hapa London watakuambia mbeleni tulikuwa tunaoja magari pale chini kama imenyesha. Na kama inyeshi ile vumbi ilikuwa hapo wakati ya jua ilikuwa mingi sana. Kwa hivyo tumeweka lami. Ukiteremka hapo chini kuenda hiyo Milimani Primary, unaona hiyo shule kubwa imejengwa hapa. I wish one of these fine days. Hata nimeambia madam huyu Riri TV wakati alikuja, nimemwambia nataka kumpitisha kwa Nakuru Town West constituency aone mahali imefika vile ilikuwa mbeleni na sasa ile vile iko hapa. Wakati nilichukua usukani wa Nakuru Town West, remember ilikuwa Nakuru constituency, ndio tukatoa Nakuru East and West.
Okay.
Ukienda pale Kaptembwo haikuwa hivyo, lakini tumewahi kuweka lami na project ile ilikuja ilikuwa inaitwa KISIP.
Ukienda pale police station ya Kaptembwa, if you go there, utaona saa hii imejengwa, ni police station ya kisasa, because wakati hata wakati Inspector General yule alikuwa ametoka, walikuja around, walienda hapo, walishangaa sana kwa sababu ni ilitengeneza ikakuwa police station ya kisasa. Hata watu ya huku bado hata wanaita post, hawajajua ni police station. Na ukiangalia mashule nimeweka perimeter walls. I'm the first member of parliament, I think, within this place nilianza kuweka perimeter walls in almost every primary and secondary school. We have perimeter walls. Kwa education, I think kwangu Nakuru Town West sisi tunapeana bursary. Mbeleni mara ya kwanza saa ile when I gave my first bursary, sikuwa nimejua vile ilikuwa inapeanwa mzuri, lakini vile niliendelea kukaa kidogo nikakuja nikajua. One of the things I said, watoto wote wale wanaitwa kwenda boarding schools lazima niwalipie full bursary ya form 1. Reason was, ulikuwa unakuta mtoto anaitwa, for example, anatoka public school, ameitwa kama Alliance or Nairobi School or these big schools, and unajua watoto wakiitwa pale, kama hajalipa ile pesa ya kuingia yote ya first term, wanafukuza mtoto, hawezi kuingia. Hata ukimpea shilingi 10,000 ama ukimpea 5,000, 15,000, hawezi kuingia mpaka apeane pesa yote ndiye akuwe student ya hiyo shule. So nikaangalia nikaona watoto wengi walikuwa wanaitwa shule mzuri mzuri, wanafika wanashindwa kulipa, nafasi inapotea. Unakuta mzazi anakuja anakuambia kwa sababu ni mama mboga, mtu anaendesha boda boda, ni mtu maybe hiyo mtoto ni orphan anachungwa na relative. Sasa nikafikiria nikaona lazima nitafute njia ya kupeleka hiyo watoto shule so that we pay first term school fees. Mtoto akiingia Alliance sasa ataanza kufukuzwa, hata kama pesa nyingine inaendelea kukosa baadaye, atakuwa amechukua ile nafasi, anaenda kusoma pale. So tukasema first school fees term ya first term, sasa ile mtoto anaingia akienda form 1. That was when we had form 1 system, yote tunamlipia. And it has worked well. How do we do it? We do it by doing vetting. Tunafanya vetting, watu wakijaza forms tunaenda tunakaa pale. I usually sit myself, not even anybody else, I sit with the committee members. Tunaangalia, tunaona tunapea hii pesa kwa wale watu ya Nakuru Town West only. Because what happens wakati watoto wanaenda kufanya mtihani, I usually give them success cards, all of them. Wale wanakaa mtihani standard 8, I give all of them success cards. So I ask those names ya hiyo watoto, tunakuja tunaangalia, tunafanya vetting. Kama mtoto mzazi anapiga kura Nakuru Town West, that's the only time you can know mtu anatoka Nakuru Town West. Sisi ukileta unapiga kura Nakuru Town West, tunakupea full first term school fees ile imeandikwa kwa admission letter. Tunakupea so that hii pesa ndio inakuta inatosha, because mbeleni tulikuwa tunasema watu wajaze forms, unakuta watu wanajaza forms kutoka East, wengine kutoka Rongai, wengine kutoka even as far as Nairobi, Mombasa, Kisii. So pesa inakuwa kidogo. So we do thorough vetting, and to do thorough vetting we must make sure that you voted in Nakuru Town West. Lakini hatukuulizi ulipigia nani kura. Unajua hiyo ndio shida, watu wengi pengine hawajaelewa. Hatuulizi wewe ulipigia nani kura.
Na ni vizuri umesema hivyo kwa sababu, mheshimiwa, kumekuwa na tetesi kwamba kuna watu wamekuwa wakipiga kelele kwamba kuna kabila fulani ambalo wewe kama ofisi yako hauwapei bursary because kulingana na wao wametoka kabila fulani.
Hakuna, hiyo ni siasa ya duni. Hiyo ni watu wako na, I don't want to use a bad language. Ni watu wako na ukabila tu pia. Na pengine naweza sema wako na ujinga. Because why? Because if you look at the way tunapeana bursary forms, mi mwenyewe ndio zinapeana kwa ofisi yangu. Ukikuja kuchukua iko register, unaandika that you have taken these forms. Ukirudisha unaandika, unasema umerudisha. Then from there I don't even participate in the actual giving. I have officers wako kwa ofisi, we have CDF committee, wanaangalia. What they look at only ni kitambulisho yako, birth certificate ya mtoto kama hiyo mtoto ni wako, na voters card kama unapigia kura hapo. That is all what we look at. Na school fees structure, Hiyo tu ndio tunaangalia. Mtu aulizi mtu wewe unapigia kura wapi, lakini unajua iko watu wanakuwa na siasa tu, unakuta mtu anakuja anasema upei kabila fulani, iko kitu nimesikia, lakini haiko namna hiyo. Hiyo ni siasa tu, kwa sababu ni watu wanataka kuleta siasa ile huwezi kutusaidia, because ukienda bado uangalie na hiyo majina yote once imekuwa vetted, unapea pesa inaenda inawekwa kwa ukuta. We have a notice board mahali majina inawekwa hapo. Ukienda pale utaangalia majina ya makabila yote iko hapo, na wale wengine hawakupata tunaweka pia kando, tunasema ni kwa nini hawakupata. So maneno ya watu kusema ati kabila fulani, an incident happened some time back, grade 10, mahali mzee fulani alikuja wakati nilikuwa usually nikipeana bursary narudisha mic kwa raia, kwa watu. Mimi sisemangi chukua huyu aongee ama yule. Mimi nasema peleka mic, anybody aenda aongee. That's transparency. Mzee mmoja akasimama akasema ya kwamba yeye amepewa bursary ya mtoto yake anaenda boarding na amepewa 22,500. Na lakini unajua mbeleni kwa admission rate ilikuwa 22,224, but we rounded off to 22,500 because ndio checks zinaandikwa, kwa sababu kila mzazi anaandikwa cheki yake. So tukaona 22,500 is easier. We had set aside around 40 million for this grade 10 senior school, wale wanatoka wana transit from junior to senior. Sasa huyu mzazi akakuja akanieleza akasema mtoto yangu ameitwa shule fulani boarding, lakini sina njia ya kumnunulia shopping. That is shopping unaenda naye uniform nini nini. Lakini sasa hii mzazi nikamuuliza, akasema anataka hiyo pesa nimempea ibadilishwe, hiyo mtoto aende day school. So nikamuuliza nikamwambia, hai mzazi, nikamwambia hii haiwezekani kwa sababu wewe hii mtoto amepita. The reason why vile nimeeleza mbeleni tunapeana full bursary ya kuingia form 1 mtoto aende boarding. Wewe unataka tubadilishe mtoto tumpeleke day school. Alikuwa anasema sijui anataka aende Mong'oni sijui wapi. Nikamkataza nikamwambia hii haiwezekani. So sasa nimemwambia haiwezekani, nikamwambia mtoto aende hiyo shule. Wewe kama mimi kama ofisi tumekupea 22,500, wewe unawezaje kosa pesa ya shopping? Akasema basi mheshimiwa, nipe pesa ya shopping. Kwa hiyo mkutano tu, kwa hiyo watu wengi. Sasa mimi nikamuuliza, ukianza ku entertain watu ueleze uambie niseme nimempatia, mwingine atasema nipatie, wakuwe wengi, kila mtu wekuwa anataka kusema. So kumkataza nikamwambia, wewe hata kama ingekuwa namna hiyo utake kusaidiwa, wewe ungeniona kando tuongee, because that's my personal money ile naweza nikupatie, because what's happening, I usually give, lakini I look at the type of parent yule napatia. Kwa watoto mimi na sponsor kutoka na wafanyia shopping na nini kutoka kwa pesa yangu ya mfuko. So ndio nikamuuliza nikasema, by the way, wewe unaitwa nani? Akasema, "Je, wewe ni Mkalenjin?" Nikamwambia wewe bwana, Wakalenjin hawanipigiangi kura. Sasa wewe unakuja kuniambia nikupea pesa yangu, kama nimekupea hiyo imekutosha. Now hawa Wakalenjin fulani si wote, and I'm here to say si Wakalenjin wote hawanipigii kura, na ni haki yao kupiga mahali wanataka anyway, you can't force them.
Ni kweli.
Lakini sasa na pia mimi kama wanipigii nipate nafasi ya kusema wanipigii. Nikisema wanipigii, wachache wanipigii, kwa shida gani? I said mimi ndio nilisema roho yangu nikasema iko Wakalenjin wengine hawanipigii kura. Wewe kama mimi nimesema pesa ya constituency lazima utapata, umepata. Why do you want me to give you my own money?
Lakini uone hiyo kama ilikuwa ku profile, itaonekana kama you're profiling Wakalenjin.
Yes, I was profiling. I knew. What is wrong with that? Yaani nikisema wewe, wacha nikuambie vile mko watu wengi namna hii. Wengine wananipigia, nikikuja niseme wewe unipigii. What is wrong with that kama unipigii? Na hao wengine wananipigia. What is the problem? Even when the president, wakati president alienda Eastern, alienda akaambia watu ya Kalonzo, nyinyi watu hamnipigiangi kura, lakini nimekuja leo kuwafanyia maendeleo. What was the difference between what the president said and what I said? Sasa watu wakaanza kusema ati Arama akaanza kusema ati vile unasema unatenga kabila fulani, unasema kama nilikuwa natenga, How did he get 22,500? And na kama nilikuwa na ukabila, kwani sikuwa nimeona hiyo mtoto majina ni ya Mkalenjin? That's the time ningesema Wakalenjin wapate 10,000, hii makabila ngine wapate pesa mingi, kwa sababu wananipigia kura. But I said, and in my opening remarks nilikuwa nimesema sisi hatuulizi wewe ulipigia kura nani, lakini you must be a voter in Nakuru Town West. So that one alone disqualifies me from what you are telling me.
Okay. Ninasema tu tetesi zimekuwa.
Yaani mimi nasema from what you are asking, that one disqualifies, because mimi naambia watu kama hatuulizi wewe ulipigia kura nani, but you must be a voter in Nakuru Town West. And if you look at the rejected forms zile tunakuwa nazo, like this time we had 800 rejected forms from people are applying who don't vote in Nakuru Town West. Sasa kama hao ndio wanasema, because wengi wanatoka huku, wengine walikuwa wanatoka Rongai, wengine wanatoka mpaka Mogotio, wengine wanatoka, if that is what they are recording that mimi niko na ukabila, that one for sure I am. Hiyo niko hiyo siwezi kukubali. Pesa ya Nakuru Town West, piga kura Nakuru Town West, hakuna mtu anakuuliza wewe ulipigia nani, upate pesa yako uende. And by the way, I'm very proud about vile pesa mimi napeana.
Na nilikuwa nataka kukuuliza kwa sababu inaonekana kama unagawa pesa mingi sana za hiyo shughuli ya masomo. How are you able to achieve that? Kwa sababu pia kuna a certain video was trending on TikTok ya mama fulani akifurahia sana. Ulikuwa umemsaidia kwa jambo fulani.
By the way, Wangu wanafurahia. You know what happens when you are a assistant member of parliament like myself, doing my third term, I've known on how to save money, because like now we will start saving money for grade 10 who will sit this year, who will be entering next year 2027. You must save. So kama saa hii tumesave around 12 million. Tukikuja kuongeza na ile ingine tunapata, that's how we do it. So yule mama alikuwa anafurahia kwa sababu alikuja akalia akasema watoto wanaenda na ana she's a single mother, vile watu wanapata shida, nikasema awekwe. Then we have a system of putting some students orphans, wala hawajiwezi kabisa, tunaweka full bursary ya form 1 mpaka form 4. Sasa yule mama sasa nilimweleza nikamwambia PA yangu Bwana Koech, weka hii mtoto kwa full scholarship. Ile mtoto alifurahi sana. Ile mzazi alifurahi na mtoto. Ndio akaanza kulia anasema nini, lakini alikuwa analia na furaha tu that mtoto yake atasoma.
Ni kweli.
That's how serious it is. And you know, watu wakisema mimi ni mkabila, I cannot be kuwa na hiyo ukabila even my PA. Unajua my PA is a Kalenjin. He is. Koech is a Kalenjin and is doing very good work. Ukienda saa hiyo ukisema mimi ni mkabila, pale chini mahali anaitwa Mwariki, I'm doing tarmac road. Nafanya huku, huku ni Wakikuyu, hakuna Wakisii. So hiyo ukabila sijui itatokea wapi. Hata ukienda hapa River Ndarugu hii kuenda huku Kapkures, nimeweka rami. Nimeweka rami hapo kwenda juu, hata kama ni kidogo, lakini nimeweka. Pia sisi wanasiasa, to be very sincere, tunaangalia pia maneno ya maendeleo sana. Ukipata, for example, si ya constituency, kama mimi nimeenda kuomba rami, niende mahali nipate, I can put where I think I can get votes. Hiyo ni kawaida. Even the president is doing it, even Uhuru Kenyatta did it.
Lakini si kila mtu ana deserve development, mheshimiwa?
Development, you can't get development everywhere, but lazima pia uangalie mahali unapata kura yako. Uhuru Kenyatta wakati alikuwa president alienda akasema iko Mau Mau roads, akaweka Mau Mau roads the whole of, I don't know how big Mau Mau was, akaweka karibu a lot of billions in his area. Hakuna hiyo kwa sababu hapo ndio watu yake wako. Sasa na mimi hata nilianzia kuweka lami hapa because this is where my people are, this is where I come. So hii maneno ya maendeleo hilo unaenda kuomba si kama hii ya CDF, lakini hilo unaenda kuomba, lazima ukiomba utaweka where you will benefit. Because iko wakati nilikuwa nataka kuweka lami mahali inaitwa Kapkures na Baruti. That was, I think, my second term. I think it was my second term or first term. I think my in between. So nikaenda nikapeana huko wakati William Ruto alikuwa deputy president. So wakati tulitaka kuweka hiyo lami hatukuweza kuweka, ilikuwa na budget, hakuna pesa ilikuwa inawekwa. Some elders from That place walienda wakasema Arama akiweka lami hapa atapata kura, so don't bring the tarmac there. That's the time I took that tarmac nikaleta hapa, nikaleta hapa. Si ati kwa sababu ya ukabila, lakini pia people must know that look at what's happening ile sahi hii ni ile vitu inaendelea Kenya sahi. Why do we have development in Homa Bay and in Nyanza, Luo Nyanza? So a lot of development yameenda hapo. Umejiuliza ni kwa nini?
Tutakuja hapo mheshimiwa, kwa sababu unajua pia nadhani ni jana Giji alikuwa kwa one of the media stations za Kikalenjin na akasema kwamba Wakalenjin waseme ni nini wamefanyiwa na President William Ruto na ikaonekana ni kama hakuna. Lakini before we come there, kuna kitu ambacho umekitaja kuhusu maendeleo na kuna watu wamekuwa wakisema kwamba kuna uwezekano MPs ambao hawasemi yes sir pale bungeni kusupport William Ruto hawapati maendeleo mashinani. Sasa kwa sababu wewe ni mbunge katika bunge ambayo tuko nayo kwa wakati huu, sijui kama hilo ni jambo linafanyika kwamba wakati uko bungeni na hausupport the government of the day inakuwa vigumu sana kupata maendeleo. Kama ni hiyo barabara maybe ulikuwa mambo itatengenezwa, inakuwa vigumu kuipata.
I don't think hiyo si ukweli. Kwa maneno ya maendeleo, tuseme mabarabara na kupata tuseme infrastructure, kupata vitu kama miradi ya stima, maji and such things, I don't think hiyo si lazima ati ukuwe una support serikali. What I said,
Lakini si wabunge wamekuwa wakisema, especially from the Mount Kenya region, in Kikuyu wanasema tukamage turakamere ijoku, meaning they are milking the cow that is, I don't know what is called in Kiswahili, yenye iko pale kwa cowshed yenye ishafika.
wanakamua ng'ombe kwa sababu ndio iko na maziwa, ndio iko na maziwa.
Sasa wanasema hiyo ndio iko ndani.
I think hiyo ni, let me tell you, my brother, and I think let's be very sincere here.
Yes.
There is a difference between kupeleka maendeleo kwa constituency yako na kuenda kupata vitu ya ubinafsi ile ina benefit wewe kama member of parliament.
Okay.
Those are two different things, because the budget process of any development in any constituency actually it starts from parliament. Parliament is the one which passes the budget. Even State House, even the president himself akitaka kwenda kufanya kitu rasmi kuje bunge. Sasa ukiniambia na hii wabunge wako hapo na president ya kwangi bunge. So hii maneno ya kuambia watu, I've even seen some roads being done in opposition areas. I've seen it. So itategemea bila wewe mheshimiwa unaenda kutafuta njia ambako uweke barabara yako, uweke mradi yako ya stima, uweke. I've done a school here, Milimani Primary. What a lot of money. I've done this road, hii barabara I did it when I was in ODM. Hii barabara umepanda hapa. I did it when I was in ODM. ODM was in the opposition. And you don't need to talk good about the government if it's doing something bad so that you can get the development. Huwezi kuwa ati unaongea maneno mbaya ama mzuri kwa serikali ndio upate development when the government is doing anything wrong. I think hiyo ni watu wanasema, but personal issues ile nasema niende nikae loyal to the government, nisiongee maneno, niende nimweleze nimwambie nipee contract nifanye kama Arama. Ile inaenda kubenefit ya Arama na watu yake, si ya constituency. Lakini ya constituency inafanywa na bunge, so it doesn't matter where you are. Kama watu wa Mount Kenya members wanasema ati wakae waendelee kukamua, waendelee kukamua ng'ombe, because hiyo ng'ombe they are benefiting themselves, not the constituency. Biashara.
Okay.
Unajua Wakikuyu na biashara pia ni watu wanapenda. Members of parliament ya Wakikuyu wanataka kufanya biashara zao pengine. That's what I can say. But kwa maneno ya development, do you know the president cannot remove a budget? If we are budgeted in Nakuru Town West roads, the president atatolea wapi?
Hata pia directive PS wake, kwa sababu kuna wabunge wanasema kwamba wanapata there is a communication imetoka kwa ministry.
Atatoa aje?
Kwa mfano nikupe mfano, mimi originally am from Nyandarua, kuna barabara moja ilikuwa ijengwe kule kwa Wanjohi na mheshimiwa wa pale Wanjiku Muhia akasema kwamba aliambiwa barabara ambayo ingetengenezwa hii miaka imepelekwa mbele hadi 2028, 2028.
Anakudanganya, anadanganya maybe. Unajua nani, wacha nikuambie, sisi wanasiasa saa zingine tukitaka sympathy, even when we don't have the ground, tunadanganya. It cannot happen. Generally, There is a problem with the pending bills. At the moment there are a lot of issues with the contractors who were given contracts, but they have pending bills, wanakataa kufanya kazi. And I think when the president was giving a directive that pending bills isiwekwe, tuweke security ndio pesa tupate tulipe those pending bills, the pending bills were just were paid to every contractor na wasema warudi. So yule anakudanganya na kuambia ati serikali imesema barabara yake isifanywe, yeye ndiye amekosa kuenda bunge aende kuweka pesa ndio barabara ifanywe. So anataka sympathy. Anataka kusema sympathy hiyo is not, it cannot happen. Because William Ruto cannot even know. Nikiongea vibaya hapa leo tuseme if the government has done something which I don't like, nitoe makosa. President William aone Mheshimiwa Arama ameongea ile kitu, pengine anatoa serikali makosa. Is he going to start calling my roads sa zile ziko Nakuru Town West ati iko barabara ya Arama gani mtoa? It cannot. No, hiyo hapana. Hiyo sisi tunadanganya. Unajua sisi wanasiasa saa zingine tunapenda kudanganya so that we can get sympathy from people. Even when we are unable to do our own work, we start blaming the government and the president.
Okay. Nina swali, mheshimiwa. Ni kwamba sisi na haswa watu wa mlima, kwa sababu most of them ndio wanatutizama leo, hatuoni maendeleo ya hii serikali so much so that watu wanakaa wako na hasira. Ama ni kweli President William Ruto kuna mambo ambayo ameshindwa kutekeleza kama president na serikali yake ya Kenya Kwanza?
Unajua mimi vile nikiangalia, nikiona I've been in parliament now, this is my third time. If we start calculating about the amount of money which has been pumped into Mount Kenya in terms of all whatever infrastructure, roads, hiyo Mau Mau roads, ni pesa mingi sana. Na Uhuru Kenyatta alijaribu kuweka pesa mingi sana kwa Mount Kenya kwa maneno ya infrastructure, kufanya maneno ya stima, kutema hiyo dams and such things. So I think Mount Kenya people, sijui ni kwa nini wana complain so much, I don't know. Because I think hii complaint zilianza wakati Riggy G alifukuzwa kwa serikali. Or kama zilikuwa, maybe zilikuwa zinaenda, maybe wakati president alienda hapo, he was trying to balance pesa ya budget ya Kenya so that this money can go to other places, na pengine watu kutoka Mount Kenya, that is Wakikuyu wengi, wakaona pengine wanataka kunyanyaswa. That's what I really think. Na ile Riggy G alikuwa anasema, you know, me, I'm one person who voted yes for Riggy G akuwe removed from being the deputy president, and I have my own reasons. Not that the reasons ile watu wanasema ati watu walipewa pesa.
Reason zako ni zipi?
Reason yangu, yeye, unajua mimi ni Jubilee. Na yeye alikuwa anasema yeye anataka hii serikali ipeanwe kwa watu ya shares. So I was not one of the shareholders in that government. Lakini nikaelezwa nikaambiwa mtu akitoka maybe sasa mtakuwa shareholders. Hata kama ni wewe ungefanya nini?
So mshakuwa shareholders kwa sababu umetoka.
Tuseme, this is what I'm saying. Riggy G was saying that unless you are in Jubilee, and of course he was right.
You're in UDA.
Of course, unless you are in UDA, and of course he was right that Kikuyus are the people who made William Ruto to be the president because they voted, I think, 47%. That's what he was saying. But at the same time he was saying, kama wewe hauko UDA, then you don't deserve to get shares kama wale watu ya UDA. Mimi niko Jubilee. So saa ile nilielezwa nikaambiwa ya kwamba we Arama, hii mtu anasema shares, and he kept saying like that. So I'm not in UDA, I'm in Jubilee, therefore I don't have shares. Wakasema wacha tutoe mtu ya shares tulete ile mtu mwingine hawezi kuja kuitisha nini shares. Hapo hata kama ni wewe ungefanya nini?
So umepata hizo shares sasa?
No, yeah, the shares we are talking about is when you go somewhere unakuwa na heshima. Watu wanasema mtu amekuja hapa ni mheshimiwa. Hii mheshimiwa hawezi kuambiwa ati shares zako ni ngapi vile Riggy G alikuwa anasema.
Then nikasema sasa kwa sababu Riggy G anataka kuitisha shares na wanasema wanamtoa na watu wanamtoa ni watu ya UDA. Let him be bitter with the people who are in UDA, who are from the mountain who removed him. Because in the first place, mimi sikukuwa na serikali ya KK, sikukampenia KK government. No, me I was campaigning for Azimio. So hao walichukua serikali, wakafika huku wakaanza kupigana. Sasa mimi ningetokea wapi?
Haya. Thank you. Na kuna kitu umetaja very interesting. Na umetuambia tukianza the program ulitaja kwamba unakaribisha Fred Matiang'i na ukasema ndiye flag bearer wa chama cha Jubilee ambacho sasa uko ndani yake.
Kabisa.
Na kama basi huo ndio msimamo ambao uko nao, has Riggy G changed? Kwa sababu sasa inaonekana mnafanya kazi kwa pamoja pale Jubilee na DCP na the whole united opposition.
Yeah, we are united opposition. Unajua nani, wacha nikuambie. Sasa Saida alifukuzwa kutoka serikali, si alikuja akakuwa sasa shares zilienda tukakuwa kama tukafanana tena. Sasa ikakuwa na shares. Na mimi sikukuwa na shares. Sasa tumekuwa marafiki. Tunataka kutafuta serikali tena ingine tuweke, tukue na yeye ndani, alafu tukue na shares pamoja na yeye. That's why we are together. In fact, he's coming here on 27. Hata sasa leo nilikuwa nampangia. But you know, Riggy G is my good friend. We were in the same parliament, we were in the same committee. Ni mtu mimi namuelewa vile anafanya kazi. He's a very aggressive person. So saa hii sasa akirudi, kwa sababu tunataka kumbembeleza pia. Unajua yeye ako na usemo kubwa sana. Hiyo ndio ukweli saa hii kwa Mount Kenya. So sisi tunajaribu kumbembeleza tumwambie yeye asisimame, kwa sababu akisimama pia ni tisho. So tunataka kumbembeleza tumwambie bwana tusaidie Fred Matiang'i aone kama atakuwa president ya Kenya, lakini hata sisi tutakupea shares yako vile unaleta pia Fred tutamwambia kupea. Sisi hatutakuwa kama William Ruto, tutaambia Fred akupea shares yako ile ya kutosha. Kwa sababu hata mimi nitakuwa hapo, shares yangu pia itakuwa.
Sasa kuna kitu ambacho ningependa kuelewa. Wakati unasema kuhusu hizo shares, huoni kwamba sisi vijana ama vijana, acha niache kujiweka katika hicho kitengo, vijana watafika mahali waone kama nyinyi United Opposition mnapanga tu hiyo maneno ya kugawana uongozi na shares?
Kwani mdosi hivi vijana hawakuangi na kabila? Si kila mtu anatoka mahali.
Lakini
So shares ikipewa ya Kikuyu, Wakikuyu Gen Z watapata shares ya
Ni shares za Wakikuyu ama ni shares za viongozi?
Because we will say, you know what people don't understand why Riggy G is making noise. What Riggy G is saying, wacha watu wapate maendeleo, wapate kazi kwa serikali ile wameunda kulingana na ile kura walileta. That's what is saying.
Oh, si viongozi, ministers na ma PS.
No, No. Yeah, of course that's what he's saying. It involves like that. It goes like that. So if we say Kikuyus that voted me, I'm vying for president. Nimepata kura maybe 8 million. Wakikuyu wamenipatia milioni kama 6. Na Wajaluo na Wakisii wameleta milioni moja moja. You cannot think that you want to make a government kuunda uunde serikali usema ati Wakikuyu you are giving them two ministers. Eh? Then you give Kisiis because mimi ni Mkisii nipeleke 8 ministers ndio Wakikuyu nao ulete kura mingi. That's what it is saying. That the wacha, even hata mimi, even if I said alikuwa anasema shares, by the way, for shares me I was supposed, it's only that I was not in that mix ya shares. Nikasema wacha atoke tuone kama mwingine atakuja hiyo aongee shares. But shares you must. Sasa kama hii watu mnajiita young people and the Gen Zs, you come from a community. So mtu yenu yule atakuwa kikipini wenu akipewa shares, wacha ape Gen Zs Wakikuyu wakuwe wengi kwa hiyo serikali inakuja, why not? That's what we are saying.
Oh, okay. Nadhani sasa hiyo umeelezea vizuri. Haya, kuna wakati ofisi za Jubilee zikifunguliwa, Jeremiah Kioni alisema kwamba chama cha Jubilee kinasikiliza mwananchi wala hakisikizi ground. Ikaonekana ni kana kwamba anamulika chama cha DCP. Are you in good terms chama cha Jubilee na chama cha DCP?
Let me tell you, Unajua, I think the problem we have, ile shida tunakuwa wa Kenya, I think we are mixing issues here. You are interviewing me here kama Arama. I can say anything which, because I'm a Jubilee member of parliament, if I say anything here about Jubilee, it does not reflect the position of
Lakini Jeremiah Kioni is not anybody.
Ndio nataka kuambia But I'm somebody, I'm elected.
Mheshimiwa. Yes, but he is in charge.
And by the way, if I talk, my words will be taken more serious than the word for Kioni. Why not?
Lakini yeye si ni kiongozi wa Jubilee.
Kiongozi ya Jubilee, I'm an ex member just like him.
But he is a deputy party leader.
Deputy party leader is not more important than an elected person. I'm more important in Jubilee than any other person who is not elected.
Okay.
So yeye akisema, Kioni anaweza kuwa ako na issues na the party ya DCP or out as a person, but that's not the reflection of personal.
Personal issues?
Those are not, that's not the reflection of Jubilee Party. Akisimama aseme ati yeye anasikiza watu wasikizi ground, people will start saying, "Why is saying like that?" But that's a personal sentiment. It does not, hiyo haimaanishi ati watu wote ya Jubilee wanasema. Sasa mimi ni Jubilee member of parliament, nikisema mimi nataka kusikiza ground, have I turned out now to be a DCP? Because DCP walianza kusema wanasikiza ground. Now, even as we are, you can never win an election unless you are listening to the ground. Always, lazima, whether you are listening to the ground, that ground ni watu. Whether you are listening to people, those people are on the ground.
So unatuambia kwamba hakuwa anazungumza kama chama.
No, No. That was a personal sentiment which I think is entitled to. Unajua hii demokrasia hii tulileta, hii Raila alileta, unajua Raila ndiye alileta demokrasia. Unaongea what you want. So when Kioni talks, let's not take it that Kioni was talking on behalf of the party. He was talking on his own, and you know it's what is right. Ni haki yake kuongea. Lakini hatuwezi kusema ati kitu aliongea sasa tuichukue kutoka hapo tuseme ati sasa tunataka that's the position. No. Now, for example, Matiang'i was here. And niliita watu ya DCP, tukakaa tuka organize vile atakuja, vile atapita, na tukamaliza mzuri, akaenda. Riggy G is coming here. I was with the watu ya tunaongea pia, atakuja akuje apite vile atapita na aende. We must listen to people who are coming, who want to fight for these big seats. So sisi tunakubaliana ya kwamba wacha kila mtu akuja aseme. Ile makosa watu wanafanya sana sana ni zaidi mtu unakuja unaanza maybe kuleta matusi, uanze kusema nini, hiyo ndio. Na unajua Nakuru ni iko na makabila yote ya Kenya. So wacha watu waheshimiane tu. Ukikuja wewe kuja eleza watu utawafanyia nini. Kama Matiang'i alikuwa anaeleza mzuri sana, anasema mimi nikikuwa Minister for Education nilikuwa nafungua mitihani hapa mimi, na nyinyi mnajua vile alifanya kazi. Matiang'i did work in this Republic of Kenya. Kila mtu anajua vile alifanya kazi mzuri, and that's why this Gen Zs walisema akuje. Unajua Matiang'i hakujileta. Ni Gen Zs. Unajua watu wengine wanafikiri Matiang'i ni Wakisii wamemuita. Matiang'i ameitwa na Wakenya and mostly young people are Gen Zs. Wanasema kuja ukuje kufanya kazi kama ile ulifanya mzuri ukikuwa minister ICT, ukikuwa minister for education, ukikuwa minister for interior. That's why we are saying that Matiang'i akikuja hapa, Matiang'i yako na starting point yake because he has been a minister and he has done work ile inaonekana. Ndio naona Gen Zs wakasema wacha akuje. So when he's coming here, tunamkubalia, tunasema kuja eleza watu Nakuru nini utawafanyia ukikuwa, na ameeleza, amesema capitation, watoto watakuwa, pesa itakuwa inakuja because this man was there when he was the minister, is the one who started it. Anakuja anasema hii pesa itakuwa inaletwa in good time. Eh? Oh, that's Matiang'i now who is saying ile kazi alikuwa amefanya. Unajua, kumbuka yeye ndiye alianza kusema maneno ya mitihani. Mtihani ilikuwa inatoka. Unajua mbeleni mtihani hata saa hii ingekuwa imetoka.
Ni kweli.
Na akakuja akatengeneza mtihani ikaanza kutoka before Christmas. Wewe ukienda kukula Christmas unajua mtoto wako amepelekwa shule fulani, kwa hivyo school fees ni pesa fulani, unaenda kulipa. Matiang'i is a no nonsense person. Well, and I was telling people an example. Kenya hapa mahali tumefika, hatutaki sasa mtu aende kuwa president yule anakuwa na ukabila. Where mahali unasema hii ni mtu yangu, hata kama amekosa unasema wacha hiyo mtu amekosa. Matiang'i, hata kama wewe ni Mkisii na umefanya makosa, you cannot, hawezi kuingilia, atasema umefanya makosa, just tunataka mtu kama huyu Kenya. That's why Gen Z wanasema akuja hapa. Nilikuwa nimeona Riggy G akiongea juzi na hii radio ya, I think it was either TV show or radio show ya Wakalenjin, Akipeana clip mahali anatusiwa, sio I don't know what time alikuwa anatusiwa.
It was radio.
Alikuwa anatusiwa na
Alisema alitumiwa voice note.
Voice note. So those are some of the things we are saying, that you should not entertain people who are using the positions of people who are in high office to abuse other people to do things which are beyond whatever. Yani ati ile vitu unaweza kuwa ati with impunity. You do things with impunity because the president comes from your community. We should have a president who will call them to order, anawaambia, "Enda, enda, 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 uache hiyo ni ukabila." I could see the other day the governor of Nakuru akiongea akisema iko watu wametoka Kericho wanakuja Cheruiyot, wanakuja kuongea maneno ya ukabila hapo. We don't want that. Tunataka watu wakuje wakae pamoja. If you are, kama wewe unaweza fanya kazi yako. So tunasema Matiang'i, I'm not supporting Matiang'i because I'm a Kisii. I'm supporting because I could see what he did when he was the minister for all of these dockets nimesema. And I think that goes a long way with almost everyone. That yule Matiang'i alilainisha education, alilainisha security. I had an incident in Nakuru where somebody took a bribe. A police officer took a bribe from a motorist. Then this motorist chanced to have Matiang'i's number. He called Matiang'i and Matiang'i picked. Akamwambia, "Nimekuja, nimekosea wapi, uko wapi, niko Nakuru, wapi hapo Eveready, nini imefanyika hivi, uenda wapi, Kaptembwa, enda huku." Akaenda huku na akaleta shida sana because he's a person who will take action on the spot. And you will call him and pick your phone, take action. And that's what Kenyans want.
Okay, mheshimiwa, wakati Bwana Matiang'i alikuwa minister wa interior, kuna wakati kulikuwa na maneno ya insecurity hapa Nakuru. Kuna kikundi kilikuwa kinajiita Confirm. Akaja hapa aka
Alileta yule jamaa alikuwa anaitwa nani?
Lakini kidogo kidogo tu nimeanza kuona huo ukora ukicrop up, haswa katika this constituency na Nakuru East. Hizo issues zimeanza ku crop up tu polepole, unasikia mara kuna hii, kuna hii, kuna hii. Tunafaa kuanza kuhofia kama wakaaji wa Nakuru na maybe kama kiongozi?
You know one thing, ile kitu nataka ujue, Nakuru is a city. And in the cities we have slums. And in the slums many things happen. Hapa chini ukiteremka from my house, if you go this way we are, if you go this way, iko mahali inaitwa Toto. Toto hapo chini. Kioto hapo. Watu the other day vijana walitoka pale Kioto wakafunga barabara because mtu mmoja, one of the boys, alienda akafanya uhalifu mahali saidi alikamatwa. Watu vijana wengine wote wale wakora wakatoka wakaanza kufunga barabara na kuibia watu. In slum areas you expect that. We have slum areas here, we have slum areas in Kaptembwa, we have slum areas in East, huku Ponda, naitwa Bondeni, huko Ponda Mali, huku kwangu, huko Mwariki. Those in slum areas you expect all of this kuwa na watu kama hawa, but that's not mean that is something which cannot be contained. Sasa unakuta pengine kama hivi vijana walikuwa wanafunga hapa, ukiendelea kufuata sana utakuta walikuwa wameshtakiwa, wakaenda wakamaliza kifungo yao, sasa wameruhusu ndio wameanza. So we must now tell security officers to act, waende washikwe tena wapelekwe. Hii maneno ya confirm is just actually I can say ni, I don't want to say Gen Zs kwa sababu wataleta shida tena. Ukisema Gen Z unajua
Watatumana.
Wataanza kusema Arama ametuita confirm.
Watakusalimia.
Hii confirm actually is young people wale wametafuta njia ya kuibia watu. That's what they are confirming. You know, confirm ni ile simu walikuwa wanakuambia, wanakudanganya, wanakuambia finya, fanya nini nini, wanakuambia sasa hivi una confirm pesa na Inaenda.
inaenda.
Hawa hata hawakuangi kudunga watu visu. Hao ni kuiba na simu tu. Lakini wale wanadunga visu ni just they are petty thieves who are just angry. And you know, mahali tunaelekea saa hii, unless kama sisi tukae chini kama serikali, without saying ni chama gani, without saying ni nani anaongoza, these boys we must look for a way ya kuwasaidia wapate mahali wanafanya kazi, wapate ajira. Pale Nakuru Town West nimeanza kuwafungulia car washes. Hata wengine nawapea mkokoteni hii ya kubeba maji, wanaenda wanafanya. They call themselves Team Reform. They have reformed. Now they are not confirmed, they have reformed. If we could find a way ya kusaidia Hii confirm hii watoto hii unaona wanadunga makisu na nini, badala ya kuwashika, because they are being arrested, wanapelekwa kotini, wanapelekwa rumande, kesi inaenda na continue because hakuna ushahidi, wanawachiliwa, then they can come back. Me, I of the opinion that tuwatafute, then tuwatafutie biashara, tuwatafutie mahali ya kufanya, they will reform. I have actually in my kwa nini yangu, kwa list yangu niko na hiyo wanajiita team reform, many of them, and I think one of these fine days I will invite you to my office, then I will call them there, wakuja wakuambie ile vitu visanga walikuwa wanafanya wamewacha because wamesaidiwa hivi hivi hivi, so that we can get many of them, so that ndio tuwasaidie, tuwapatie capital waendelee kufanya biashara, hatutakuwa na hiyo shida.
All right. Okay, hiyo itakuwa mzuri sana. Would want to kusikia sauti zao. Riggy G akija next week. Nilikuwa nazungumza juzi na vijana ambao wana support DCP na wakaniambia wakivamiwa wamejipanga. And I was very worried, nikashangaa wamejipanga, itakuwa vita nini? Kwa sababu aliniambia Kwa sababu walikuwa wakisema kuna tetesi kwamba gavana alikuwa amesema Bwana Riggy G asije, na pia walikuwa wanahofia kwamba mambo ambayo yamekuwa yakitukia, wakienda mikutano ya kisiasa wanarushiwa tear gas na nini.
Wanavamiwa na nani? Gavana wa Nakuru hajasema ati Riggy G asikuje. Alisema Riggy G akikuja akuje aongee na lugha ile iwezi kuleta watu watengane, walete shida. Na kama yeye gavana wa Nakuru County yako na haki ya kusema hivyo. Lakini unajua pia tuko na watu ya fitina. Iko watu wale wanapenda kupeleka fitina, akiona mtu ameongea namna hiyo wanaenda wanabadilisha, wanaambia Riggy G imesemekana usikuje Nakuru. Na mimi I'm on record, nilienda nikaita press nikaambia Riggy G akuje Nakuru. We will welcome him here and I welcomed him in my constituency. Nikasema actually what I said, nataka akuje akunywe chai hapa kwangu, ndio sasa aanze kutembea. And I wrote him a message like that. Welcome to my home. You come take tea, then nikupatie mwanze kutembea Nakuru County. Hakuna mtu atagusa yeye. Na kama unataka kujua leo, I have talked with Riggy G this morning. And I've assured him that yeye akuja hapa, the governor of Nakuru County, I talked to us, is nasema waje hapo kiongozi akuja atembee. Unajua bwana Riggy G wakati aliongea pale akikuwa Kinamba, akasema sijui bwana ya Susan alikuwa amemwandikia message nini, na ndiye alikuwa anasema akaanza kuongea Riggy G is welcome here anytime. Watu walisema Matiang'i hataingia, the same issues hiyo unasema watu wakasema nini, na Matiang'i sasa alikuja nikamwambia kuja nikutembeze, wewe kuwa nyuma ya gari yangu hakuna, na tukapita tukaenda wapi, akafika huku akaongea na watu akaenda, hakuna mtu alimgusa. The same thing with Riggy G. Riggy G will even have a more bigger crowd than ile ya Matiang'i, kwa sababu I can tell you for free today in where Kikuyu are, Wakikuyu wako na DCP wengi sana. So kwa sababu wako wengi, najua watajitokeza wengi zaidi. Na hakuna mtu unajua iko utalipa pesa Riggy G achukuje kwa nini? Kwa sababu amefanya nini? Si akikuja hapa atakuja kutueleza maneno yake ya DCP. Wakuja na watu ya opposition, kila mtu akuja ajieleze.
Naam.
Why should somebody say that the governor of Nakuru amesema akikuja? Governor of Nakuru hajasema. I talked to her and she said she has not. She already gave advice that Riggy G, you are welcome here, but when you come here tuongee na lugha, kwa sababu huyu governor pia ako na wafuasi yake. So ukikuja hapo anze kuongea kumtusi kufanya nini, watakataa. Si hata yeye anamwambia uende kukataa. The people can say kwa nini unakataza, kwa nini unaongea vibaya kuhusu kiongozi? Na Riggy G amesema yeye anakuja tu kusema maneno yake, hana maneno. So watafanya nini yao, watakuja waongee maneno yao waende, and we welcome him kabisa. Mimi nikikuwa mmoja wao.
Okay. Thank you so much. Wĩra tuthiĩte na mbere wega mũno, tũracira na mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nakuru Town West. Kuna kitu ningependa tuzungumze kuhusu kwa dakika moja ama mbili. Kuna kitu vijana wanasema kwamba mimi ndiye Sifuna. Na umetaja kwamba mbeleni kuna wakati ulikuwa MP na chama cha ODM. Kama United Opposition, hamhofii the wave ambayo imekuja na Bwana Sifuna Seneta wa pale Nairobi, mnaona kama akikuwa the third wheel, mambo ambayo yalifanyika 1992 yatajirudia, ambapo there was Kenneth Matiba on this side, there was Jaramogi Oginga on this side, alafu Moi akapita katikati yao?
Unajua, I think ile vitu Sifuna anasema na zile Riggy G anasema na Matiang'i na wengine is just the same. It's only they cannot be one at one time, hawawezi kuwa pamoja wote. Sasa moja ameenda Kakamega, wengine ulikuwa unaona Riggy G alikuwa sijui wapi, Matiang'i anaenda Kisii. All what we are saying is one thing, that we are in united opposition, including you, Sifuna. What Sifuna is saying is that yeye hawezi kuungana na ODM kwenda kusupport UDA in 2027. That's what he's saying. Na hii watu wengine wote unasikia wanasema nini? That's what they are saying, that they will not support UDA.
So uko sure kwamba Sifuna atashikana na akina Matiang'i?
Of course they are in united, what they are saying, they cannot support UDA in 2027. That's the language kila mtu anasema. That 2027 we are not supporting William Ruto for president. Hiyo ndio Sifuna anasema, hiyo ndio Gachagua anasema, hiyo ndio Matiang'i anasema, hiyo ndio Kalonzo anasema. What that's what they are saying. So and you know you cannot gag people. That kwa sababu Sifuna ameanza kuongea pande hii, sasa tuanze kusema ati anaongea mbaya. They have a common goal of saying that UDA cannot form, they don't want UDA to form the government in 2027. Hata UDA pia iko na watu yake wameenda pande hii, wengine wanasema hivi, wengine, but they are in KK government. Iko wengine wamejitoa wanasema maneno yao. So we will know about how people come together. Then you know there's something I want to, nataka kusema mimi kama Arama, is my personal opinion, not the opinion of Jubilee, not the opinion of United Opposition yangu. Mimi hii maneno ya watu kushikana wengi ati enda shikana so that ndio mtue mtu fulani uongozi, I don't support it. Arama, mimi, that is me. I could wish that kila mtu asimame president, kila mtu aende aulize akuwe president, atake kuwa president 2027. Why are we hanging up? Ndio, because what is the formula ya kwenda kutafuta ni nani atakuwa presidential candidate? Because huwezi ukiambia Kalonzo ati asisimame, hawezi kukubali akuwe deputy ya Matiang'i. Matiang'i ukimwambia kuwe deputy ya Kalonzo, atasema Gen Z na Wakenya wengi wanasema mimi nikuje kwa sababu ya ile kazi tulikuwa tumefanya. Na William Ruto naye ndio huyu anasema yeye hakuna hajawahi kushindwa kura. Amepanda yeye mwenyewe. President Uhuru Kenyatta alikuwa anamsukuma, lakini akasukumana mpaka akakuwa president. Yeye anasema yeye anajiamini. Na yeye anasema scorecard yake alete. He's bringing his scorecard in 2027. Na hao wengine wanaweza wako na past scorecards. So kila mtu aende alete scorecard yake, sisi wote kila mtu asimame 2027. Hata kama wewe unataka, enda simama. Ukisimama kutoka hapo, kila mtu akuja hapo, yule atapata. You know the problem when people are coming together.
Hata kama ni William Ruto atapata tena.
Of course, if he comes and wins, what's the problem? Because he has a scorecard. Si anasema anakuja na scorecard. Na wengine wako wanataka pass scorecards.
Lakini Wakenya wanapiga, okay, ni vizuri umesema ni maoni yako, lakini kuuliza
Yani maoni yangu, tusianze kusema ati wacha tuungane ati tu support mtu mmoja when you are united opposition. Wacha Jubilee weke candidate yake mpaka mwisho. Wacha Riggy G aweke akae mpaka mwisho. Wacha kila mtu aende mpaka mwisho. Wacha William Ruto aende mpaka mwisho. Yule atashinda. You know, wale watu walileta the new constitution of 2010, mahali walisema you must garner 51, 50 plus 1.
No.
Eh? You know, if you get 50, then it means half of Kenyans have accepted you.
Wamekupigia kura.
Then he plus 1. Let's see a candidate you refer as a person apate 50 plus 1 hiyo.
Hakuna.
Akienda pale, kama hakuna, then they said kama hakuna, we go to the run-ups. You know, that's the constitution.
Lakini tukienda kwa run-up pia watafanya hiyo kumatch.
Hapana, hakuna matching. Sasa mimi na wewe tuseme tumeenda, madam ameenda, huyu ameenda. Sasa we have not gone at 50 plus 1. What it means, the number, yule atakuwa namba moja na namba mbili, sasa ndio wataenda wawili, hakuna watatu. Sasa kutoka hapo hawataenda at 50 plus 1, they will get the one who will get the highest. So why are we fighting that we bring several people together? Hiyo ni ukabila.
Me, I call it ukabila kabisa. Why are we bringing ukabila ati wewe Mkisii enda lete Wakikuyu, mlete na Wakamba ndio mshinde William Ruto? No. Wacha kila mtu aende bwana, tukutane huku kwa debe kila mtu. Sisi watu ya Jubilee tumesema mpaka mwisho na Matiang'i is our candidate mpaka mwisho.
Tuliona juzi PNU ikiingia pale na wakasema wana support candidacy ya Bwana Matiang'i.
What What the party leader of PNU alisema, yeye haendi kusimama kura.
Dr. Matiang'i.
So is with for Matiang'i. Yeye anasema watu yake yote ataambiwa pigie Matiang'i. Not bad.
Haionyeshani Jubilee mshaanza kuwa allow me to use this word crafty, pale unajipackage on a higher note kuliko wale wengine kwa sababu if you already have people
Sasa sasa kama mtu ameangalia ameona hatoshi. Hatoshi kupishana na wengine, amesema wacha support Matiang'i, iko shida gani? Si ati not really ati ameshindwa kutosha, ameangalia amesema wafuasi yake atawaambia support, that's what we want. Sasa kama hapa Nakuru Town West, when I'm vying, I fight with many people. In fact, there's a time they were 2017 we were around 16 people. So if I find one of the aspirant amekuja amenieleza amesema, "Mheshimiwa Arama, mimi nataka nikusupport, sitaki kusimama." Si auruora nitamwambia hata hawezi kukosa watu yake, hata kama anakosa watu yake kabisa, kama ni mwanaume hawezi kukosa bibi yake na watoto yake wanipigie. So PNU hakuna craft race iko hapo. Ni yule jamaa ameangalia amesema, because nimeangalia nimeona I'm not really kabisa, wacha niambie watu yangu ni wa support.
Okay. Pale Ukambani kuna viongozi ambao wana support Kalonzo Musyoka na wengine wamekuwa wakisema kwamba kuna kitu ambacho Matiang'i alitaja, akasema angependelea kuwe na a scientific method ya kuamua ni nani atawania kiti cha upresident katika United Opposition. Hii scientific method akasema ni watu wa Kenya sasa sisi tutoe maoni yetu na ikuwe considered kama an opinion poll ya kuonyeshana ni nani huyo ambaye anapendwa sana na Wakenya. Na watu ambao wana support Kalonzo wakaanza kusema kwamba yeye amekuwa katika hali ya kusupport wengine kwa miaka mingi. Do you think hii United Opposition, najua msimamo wako na wewe vile unaona ni kwamba mtu aende kivyake, lakini do you think hii United Opposition itaendelea hadi mwisho ama kuna mahali itafika?
No, itaendelea mpaka mwisho, but you know what Matiang'i is saying, eh? Is that tukue na opinion polls. Opinion polls, how do we do it? Wacha tuende kama, in America we have presidential debates. Let's have presidential debates in Kenya here. Kila mtu aenda asimame, William asimame hapo. Unakumbuka ile ingine tulikuwa tunafanya ya Martha Karua na Riggy G. Martha Karua akakataa kuenda. Let's have presidential debate mahali William Ruto atasimama pale, Kalonzo asimame, kila mtu asimame aseme anataka kwenda kufanyia Wakenya kazi gani, because sisi Wakenya tukipiga kura hatuulizi mtu anaenda kufanya kazi gani. Mpaka saa ile mtu amechukua kiti ndio naanza kumwambia ufanye kazi hii, anasema hapana. Wacha tukue na presidential debate wewe Matiang'i atasimama, alafu tutamuuliza, "Wewe Matiang'i, ukikuwa minister for education ulifanya nini?" Tumueleze, tumwambie makosa alifanya, so wewe utoshi. Alafu tuulize William Ruto, wewe umekuwa president, umekuwa minister, umekuwa wapi? The president William Ruto will tell you that he was the minister for agriculture, he was the minister for education, he is technical whatever education, vitu kama hiyo. Kila mtu aseme, alafu tuanze kutoa makosa kusema wakati huo ulikuwa minister, iko kitu ulifanya mbaya, mnajua ni nini kila mtu alifanya mbaya, tuseme nini, so that ndio Wakenya wakienda kupiga kura kwa kuwa wameangalia kwa runinga ulikuwa unasema nini, so that if the president wins, yule atakuwa anasema pale, akikosa kufanya kitu na nyume na kisheria, tunamuuliza, "Wewe wakati presidential debate ilifanywa, this is what you had said." Remember why we have a lot of issues with the present government ni kwa sababu ile vitu waliahidi. That's why unaona watu wengi wanasema ile vitu mlisema, ile manifesto yenu mlikuwa mnasema mnawekea watu pesa kwa mfuko, watu hawaoni hiyo pesa. Ama wewe umeona hiyo pesa?
Ah, bado.
Si unaona sasa ndio, lakini si wewe ulipiga kura UDA? Sasa ndio hiyo tunataka kuenda kuuliza, tuulize wewe ulienda ukapiga kura, sasa ukuuliza hii pesa itawekwa kwa mfuko namna gani? That's the problem. If we could have gone further tuulize hii pesa wewe unasema utaweka kwa mfuko, you want to do it? What people were talking about, wheelbarrows. Eh?
Is anybody talking about wheelbarrow now in this present government? Hakuna. Let's ask them why they are not talking about it. In fact, we should have a topic about wheelbarrows. Ama namna gani? That's what we should start with. Unajua, mimi nilikuwa Azimio, na Azimio manifesto yetu ilikuwa tutawekea watu kwa mifuko kama 6000 kwa wale wakongwe. That's what we had said. Alafu siku moja ni mvua ilikuwa inanyesha, we were to an official function. Tukasema tukutane pale water park. Sasa hapa water park mvua ilikuwa inanyesha. So sasa tumeenda na driver yangu amesimamisha gari. Nimefungulia mlango unatoka, yule amekimbia na mwavuli kutoka kwa hoteli akuje kunipeleka mahali wengine walikuwa. Hii mtu akanianza akasema, "Bwana Arama, sasa hii tunaona hii maneno ya wheelbarrow inakuja mzuri sana. Sasa hii wheelbarrow hii." Na mimi unajua nilikuwa Azimio. And you know this man, sasa nikashangaa nikasema mimi wheelbarrow, because some of us tulikuwa tumeona ni njia ya kutafuta kura. Lakini sasa tukijaribu kuambia watu Hawaelewi, wanasema wheelbarrow gani?
hawaelewi.
Hata wewe ukielezwa uambiwa ati wheelbarrow, ati walikuwa wanasema ukitoka wheelbarrow utanunua sijui pikipiki, kutoka pikipiki uende ununue sijui nini. In fact they said mpaka watu Mpaka watu wakaeleza wakaambiwa mpaka wakafika kununua pasi.
Sienta.
So kila mtu alikuwa anajua serikali ikienda, sisi sote tutaenda Nairobi, tutaanza na wheelbarrow tupande. So ni wakati gani? Sasa watu wamefika hapo wamengoja, they are there with. That's why we have this. Uhuru Kenyatta told us one time, and I think he alisema in a place we were having a chat with the Uhuru Kenyatta time when was the president, akatueleza akasema, "Hey, waheshimiwa, hii watu wameenda sana. They have told the young people about many things which they will know, which cannot be achieved. Hii watu wakichukua kura lakini hawataongoza miaka 2. Watu people will raise up." And you know what has happened? These people you are calling Gen Zs, iko kitu waliambiwa. In fact, we need to have a conversation with them. Watueleze waliambiwa nini hii inafanya wanaamuka kuanza kuleta, because hii serikali imekuwa, serikali zimekuwa, Gen Zs walikuwa, ni nini hii ilifanya hii serikali wakaanza kuuliza maswali mingi namna hii? Because these young people, they have been there before, and actually even us in 2013 we were young. Mbona hii serikali watu wameamuka juu wanajiita Gen Zs, wanasema hawana party, hawana mkabila, hawana tribe, hawana nini, but they are saying that hii serikali iendi na njia mzuri. Nini waliambiwa? Hiyo ndio inatakana tuanze. We should have that topic first.
Okay. Haya, najua tutakuwa na nafasi ya kuzungumza hayo, lakini ningependa turejee hapa Nakuru Town West. Mheshimiwa, kuna wakati kulikuwa na tetesi kwamba unaenda pale, sijui kama ilikuwa Kisii ama Nyamira.
Nilikuwa nataka kwenda Nyamira.
Kiti cha ugavana. Hayo matarajio bado yapo ama umebadilisha mawazo?
Hapana, nilikuja nikawacha kwa sababu unajua mimi nilihama kwetu kitambo sana. Okay, nilianza kujenga nyumba. Sasa ile nilikuwa nataka kwenda kusimama, si ati sina kwetu, niko na kwetu. Lakini nilikuwa nimehama hapo nikajenga nyumba nikasema niende because I really thought that nimefanya for three terms, nitoke because unajua hata unaona sukari. Hii sukari tunakunywa hii imewekwa pale. Ukiweka 10 spoons, eh? Unajua huwezi kukunywa.
Yeah, ni kweli. It is too sweet.
Sasa nikaangalia nikasema nimefanya three terms. Nikitaka kusimama gavana hapa, Wakikuyu hawawezi kunipea. Unajua ndio wengi. Wakikuyu wanasema hii Mkisii akakuja tukampea kura ya ujumbe three terms, tena anataka kiti yetu, watakataa. Not that siwezi kufanya kazi hapa. If I'm given to be the governor of Nakuru County, utashangaa ile kazi nitafanya. Nitafanya kazi kama Matiang'i. Unajua sisi Wakisii tunajua kufanya kazi. Tunaangalia vile kazi inafanya. Sasa nikaona hapa nikisimama Wakikuyu watasema hiyo hapana. Nikasema wacha niende kwetu Nyamira. Sasa kwa wakati nataka kuenda Nyamira pia nikakuta watu ya Nyamira wanaleta shida, clanism. You know, mimi nimelelewa in a place where sijui maneno ya clanism. Alafu nikaangalia tena watu ya Nakuru Town West wanalia wanasema, "Wewe tumekupigia kura mara tatu. Sisi hatuna shida kukupigia mara ya nne. Why are you going? Why can't you even find in Nakuru ukuwe county governor of Nakuru?" But again, Madam Susan Kihika Na the family and the husband, they are my good friends. So I can't fight against Susan Kihika. So nikasema wacha turudi kwa kiti yangu. Susan Kihika, Mungu akimjalia, akienda kuendelea mbele bado tutasimama. So I will refer here.
Sasa watu, Si hapa kiti cha ubunge. Watu watarajie nini? What should people expect now in the next 5 years ukiingia?
If they elect me.
Yes.
You know, if you want to know mahali, if you want to know what I will do, I want you to see where we were. Unajua, ukitaka kujua tutakuwa wapi, jua mahali tulikuwa.
Tumetoka.
Eh, tumetoka. Sasa ukienda hiyo ni swali wewe uende ujiulize. Kama lami ilikuwa hapa, haikukuwa, niliweka. Kama ile shule hapa ilikuwa, mimi ndio nilijenga. Enda Kaptembwo kama kulikuwa na lami, mimi ndio nilijenga. Enda angalia perimeter walls, mimi ndio nilijenga. Enda angalia watoto ya maskini wala wako wanaenda shule, wanaenda shule. So what do you think if I get another term, what do you think I can do?
Kuna mtu Kuna mtu anauliza hapa, uliza mheshimiwa if he is going to construct any boarding school kwa sababu hapa hatuna hata moja.
I will do more. Hani? Unajua hii maneno ya shule nimeambia watu mara mingi sana.
Hamna boarding school hapa.
Wacha nikuambie, unafanyia boarding school nini? Itakusaidia na nini?
Mheshimiwa, si boarding school ya kusoma.
Now, if you construct a boarding school, you will use so much money. Mtoto anasoma hapa Milimani Primary, aende Milimani Primary, aende shule umejenga inaitwa Milimani Secondary.
Si ni Riggy G alisema watu wajenge shule.
Ndio nasema, nataka nikuambie, unajua if I was not if I didn't pass well, niitwe niende kusoma Nairobi, singekuja kuwa mjumbe hapa. Because ningemalizia maneno yangu Nyamira. We want the kids. Why do we take kids to abroad ama wapi kuenda kusoma? Kwa wale watu wako na pesa. Tunataka mtoto akipita kutoka hapa, yule amesomea hapa Milimani Primary just down here, aende asome Nairobi School. Aende asome Alliance. Aende akuwe exposed. You don't need, kwani watoto ya Nakuru Town West watakata, kama amepita mzuri atakatazwa asiende Nairobi School? Why do you want a boarding school in Nakuru Town West na mtoto amesoma hapo, anaishi hapo? Let's have exposure. Watoto waende kusoma kwingine. Sasa mtoto Mkikuyu, tuseme for example anasoma Mwariki Primary. Tunataka hiyo mtoto yule anaongea na mzazi yake Kikuyu akienda shule, tunataka atoka aende Kisii School. Akienda pale aende aongee Kizungu kwa sababu hata ongea Kikuyu.
Ni kweli.
You expose these kids. We don't need a boarding school here. No, and even putting up a boarding school, it's just too expensive. It means you will have to do other things. You huwezi kufanya vitu zingine. When we have other boarding schools zile zilikuwa zimejengwa kitambo na wazungu kama Alliance. Unajua Alliance yeye kujengwa na Wakikuyu. Ilijengwa na wazungu, ilikuwa shule ya wazungu. Sasa utaki mtoto ya Nakuru aende kusoma shule ilijengwa na wazungu kwa sababu unataka ujenge yako hapa? Hapana, hiyo that is, hiyo hatuwezi.
Acha tuchukue maswali kadhaa hapa, mheshimiwa. Good evening, mimi nawatazama nikiwa hapa Ronda, but mimi kusema ukweli Arama amenisaidia sana, watoto wangu wamesoma na bursary from his office. Kazi njema Mhesh. Afadhali ungetuambia jina lako lakini ni sawa tu. Ni Paul kutoka Kapkures. Natazama tukiwa na marafiki wangu, wasalimia Bazuu na umwambie tena na umwambie aje tena na tena. Thank you so much. Kuna mwingine anasema I don't think shares issues ingefanya wamtoe Rigathi. Ask him kama there was other forces na kuhongwa ndio motion ipite.
Hakuna. Mimi nimesema.
Si tunaona ODM wanasema wanataka 50% share, so that was not a big issue. Ni Mwangi from Naivasha.
Hata sisi tunasema, ndio nimesema namna hii, alisema mimi sina share. Sasa mtu anakuambia una share na umepata nafasi ya kumtoa.
Mheshimiwa, mulipewa kakitu?
Iko shida Pesa kama pesa tulipewa ni sawa. Sasa wote nani anakataa pesa?
Mulipewa.
Wacha nikuulize. Ni nani anaweza kuwa hataki pesa? You know why are we doing all of these things honestly? We shall not pretend. Kama nilipewa pesa, hiyo nilipewa kwa sababu mimi ni mheshimiwa.
Okay. So kulikuwa na pesa zilikuwa zinatoka.
Ya, nilipewa, iko shida gani?
Oh. Okay.
Sasa mimi nikitoka hapa nieleze niwaambie chukua pesa. Unaweza kataa pesa?
Siwezi kukataa.
So kwa nini unataka mimi nikatae? Yaani mimi mnasema mimi nikatae pesa bwana?
Lakini unajua tunatarajia kwamba hata ukipewa pesa utaweza kufanya maamuzi yako. Ama hizo pesa hazifuatani
But si unapewa already, umefanya yako unapewa. Iko shida?
Watu wako wanapewa pesa ili wa vote in a certain way.
Me, I'm telling you, Riggy G was my friend. I'm telling you, hata saa hii is my friend. But the problem which is here, mimi sikukuwa UDA. And you know me, I've explained him myself. Nimemwambia Riggy G, unajua hii ni vita ilikuwa yenu. Mimi Kama ningekuwa UDA niseme utolewe, ndio hata kama ningekuwa Mkikuyu pengine ndio ungenipigia kelele. Na sasa kama wewe ulikuwa unasema sina shares na vile wewe umesema pengine nikapewa kitu kidogo, what is the problem? Iko shida?
Mheshimiwa. Ni sawa. Ũhoro wanyu.
Unajua watu wengi hawataki kusema. Unajua, wacha nikuambie, watu wengi hawataki kusema ati pesa. Maana hakuna mtu hataki pesa.
Unajua ni vile tuliambiwa Gathoni Wamuchomba alisema pesa zinapeanwa hata chooni. Pale kwa bunge, wabunge wanapewa hata pesa chooni ili waweze kupitisha.
Why the bunge iko na compound kubwa, why do you go to the toilet? Because the
Maybe to hide, kwa sababu si kitu ambayo inakubalika na watu.
na Na pale bunge, bunge iko na, you can't go to the toilet to get money. Bunge iko na compound kubwa sana na there are places ukienda ujifiche huku chini, huku dining, huku nyuma, ama ukikaa pale dining utaletewa pesa. Iko hata iko underground parking, ukiletewa pesa hapo. Lakini choo, that was, I think, very mean of that person. Hiyo that was the meaning of members of parliament. How can you tell people members of parliament wanapewa pesa kwa choo? That is very bad. I mean, how can it happen?
Aya, aya, asanti. Acha tusikie maswali kadhaa, bwana mheshimiwa. Paul kutoka Kapkures na, nadhani we tumesoma yake. Ũhoro wanyu riri ndĩramwĩrorera ndĩ Bahati Karũnga, mwĩre arĩrĩrie mũrunawe nĩwe mũmbunge wa Bahati amenye thiri geithia andũ a Karũnga nĩ Gĩkama. Thank you so much. Anasema kwa Kikuyu tunasema ni agũtũma kĩama. Amekutuma uzungumze na mbunge wa pale Bahati.
Mwambie.
Sijajua haswa anataka ungetuambia nĩ ũngĩatwĩra Gĩkama nĩkĩ kiu kwenda arore. Hii maneno ya confirm ni kubaya town Mhesh, usalama umekuwa shida saa hii, hili jambo linafaa kuangaliwa kwa haraka please. Nadhani ni hilo tulikuwa tumezungumza na nimekwambia kwamba hiyo kitu imeanza kukua too much.
Hiyo confirm, hiyo confirm is a concern. It's a concern to all of us, including myself. But we need to know the cause, and the cause is si vijana hawana kazi. So let's see how we can create employment hii vijana wafanye. Nimekueleza, nimekumwambia ni Kaptembwa iko wale wameitwa team reform. Na mimi nataka mkuje mfanyie interview very soon so that you can hear they tell you what they used to do and wamewacha kufanya kwa sababu wamesaidiwa. So let's encourage leaders and the government to see how we can assist these people wawache hiyo maneno ya uhalifu.
Sisi kama uliona mbunge wa Nakuru East akisema kuna wakati alivamiwa hapa Nakuru West. Sometimes.
Alivamiwa.
A few months ago.
See, you know what happened with Mheshimiwa Gikaria, in due respect, I don't like discussing colleagues. One, it's good when you're a member of parliament visits another constituency, it's good for you to say you are there. It's good kusema kama mi naenda kufanya function hii, lazima nimwambie. Hata nikienda kwetu Kisii, even when I'm going to a funeral, when I'm going to a funeral, is something which we have been told when we are in parliament.
Utaambia mbunge wa mahali
If I'm visiting Nyamira in a funeral, I tell the member of parliament that I will be coming to a funeral in your constituency. Then I can even ask parliament to call the local police station and tell them the mheshimiwa is coming there. They will give you security. Security in the sense that ukienda pale wanajua unaenda pale. Sasa mimi sikuwa nimejua Mheshimiwa Gikaria alikuwa amekuja kwa constituency yangu. One, he didn't tell me. He was sitting with the area MCA who is also elected as a leader. Wakaenda football match. Hii football match ukienda pale, ile MCA akaenda akaita hii vijana akawaambia kuja mtupatie security in the sense that watu wasiingie mahali wanacheza mpira. They agreed on whatever amount ile walikuwa wanaenda kupeana. Sasa ile walimaliza, nasikia aliwaliza akawaambia sasa ingia na wengine tuwapatie pesa. Wakati that's where issues started from. So Saidi alienda hapo wakalete fujo, and you know, as I told you early on, these are the slum areas when many things are happening here. Hii ni watu wanakuwa in slum areas, they can bring fujo, eh? Ni watu you don't you know they are not okay, let me say they are not good people. Wale unaweza sema ati ni watu kama unaweza kuja uende namna they can bring issues. Said they brought the issues to him. One of the things I know is that Gikaria, just like myself, hiyo vijana mnasema hawa wakina confirm nini, they are also voters, ni watu wanapiga kura. So ukienda mahali ukiwaambia wapatie security, lazima uwalipe. So if Honorable Gikaria aliwaambia na wapea pesa fulani yako wapea, wakamletea shida, You cannot start saying that watu ya Nakuru Town West, vile nilikuwa naona anasema ati vijana ya Nakuru Town West wamefanya nini. No, hii vijana pia iko kitu ilifanyika, ndio naona wakaleteana shida, pengine na watu yake ama na yeye mwenyewe ndio wakaleta hiyo shida. But let's not pretend that he didn't know that they were there. They knew they were there. Yeye anajua walikuwa hapo, kama hawakulibishana vile walisema ndio walilete fujo.
Na hizo siasa za goons, mheshimiwa, what is the end game? Ama unaona tunafaa kufanya nini? Kwa sababu imekuwa si hapa Nakuru peke yake, kila mahali siku hizi tunaona wanasiasa wanatembea na goons.
You know, I don't know how a goon looks like.
Okay, ni kijana tu kama mimi, lakini siku hizi wanaenda wamebeba hii nini, mpini wa shoka ama wa jembe. You have seen them wakati wa
No, hao ni uhalifu, si nini?
Ndio hao goons, mheshimiwa.
Eh? No. I think goons is just a name which is being coined by people. Just say now like that. No, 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 no. They don't do that. Those people, let me tell you, in major towns and cities, we have those people who you use maybe when you are doing something, kama unataka kupeana security. Kama when I can't call them goons in my constituency. Because if you call goons, that is a very bad name. The goons are supposed to be arrested and taken to court and to prison. Those are reporters who have volunteered themselves to do some security organization.
Lakini kuna polisi.
Eh?
Lakini si hiyo ni kazi ya polisi?
But no, but now, like when Matiang'i came here, I took those security boys, they were gave us security throughout mpaka tukamaliza. We can't call them goons. I think that's a wrong word.
Lakini where do we put the boundary? Kwa sababu wakati kama kwa mfano pale Othaya tuliona watu wamebeba hizo mipini, wanasema we are putting security, lakini all of a sudden tunashtukia kwamba ni part of the
Were you seeing that as they were entering the church, did you see a Land Rover na police?
ya polisi. Naam.
Eh? So are you telling us that those who were goons working with the police officers?
Ndio nauliza, what is the line ya kuweka ndo to differentiate between the good goons and the bad goons?
I'm thinking kama ile ilikuwa ni police who pretended to be goons. Ile ilikuwa iko ile kanisa. Because let me tell you, ndugu yangu, if you look at what happened, and I condemned it, that the instant. Unaona iko Land Rover ya polisi, iko watu wanatembea kando, wako na bunduki, mtu anapiga risasi na wengine wanaendelea kutembea hapa. How do you call those people goons? Those are organized maybe criminals, and including even the police officers who were there. Now my worry is, even when it is shown like that, people are not being arrested. That is what we are calling impunity. And remember, this present government, which is here, they were tear gas one time in one of the churches, I think it was in Wamaua constituency in Murang'a. Pale, I think somewhere. Uliona vile walipiga kelele. At the tear gassing people in church, in the what is wrong, it's the same thing they are doing. And unajua, in leadership you are never permanent. Today I can be a member of parliament here, tomorrow I'm not there. I think it's good to do the right things when you are in the positions of power. Usifanye sasa, kwani State House imekuwa ya watu wangapi? Si wengine wametoka, wamerudi, wametoka, wameenda. Even here in Nakuru Town, I'm not going the only member of parliament who will be there for the rest of my life. I will leave Nakuru Town West constituency to somebody else who will become a member of parliament at whatever time. The only place where I cannot move from is my house here. Let's not do things like we are doing things in kama kutoka kwa manyumba zetu. Let's do what you do today, not that it will be done to you after some time.
Okay.
So what I'm trying to say is, wacha watu kama mtu kama Riggy G wanaenda kutupa tear gas mpaka kwa kanisa, it was wrong. Niliona mtoto mdogo anabebwa na mama yake na amekula tear gas mpaka wanampeleka. I really felt so bad. And iko kitu moja watu hawajawahi kuelewa kuhusu uongozi ama kuhusu serikali. When you are a member of parliament, it doesn't matter which party you belong to. You are supposed to oversight the executive. You are supposed to say mahali makosa ile wamefanya iko.
But hatuwezi kusema makosa kama hakuna. Let's not also start saying makosa kama hakuna. You know, I'm one person who points out when there is a mistake. Nitasema makosa iko hapa. And I can defend what I would say makosa iko. That's not mean that I'm against William Ruto if I say iko makosa. No, I'm just doing my oversight work by saying makosa. Kama ile ya kanisa lazima niseme kulikuwa na makosa. Kama hii Riggy G anataka kuja hapa, watu wamwambia ati hawezi kuja, nitasimama niseme Riggy G lazima akuje na iko makosa kumwambia asikuje. That's why I took time myself kwenda kuongea na watu ya Riggy G niwaambie you are welcome in Nakuru. Naambia Madam Susan hapana, wacha watu wakuje, na yeye anasema ana shida, na mimi nimesema kama Riggy G anataka kuja mapema kidogo, kute rally haijaanza, akuja akunywe chai hapa kwangu. You can see have a spacious compound. Anaweza kuja akunywe chai, nimueleze, nimwambie enda fanya rally yako na aende. That's the Kenya we want. Na unajua kusimama kura na kupinzana si uadui. No. The people, sisi leaders, elected leaders, hatukuangi na shida. Watu wako na shida ni wale wanatuchagua. Hiyo ndio shida. Because hata sasa kupiga kelele unakuta sisi ukikuwa bunge, you know, you come to parliament you will be shocked. That ile watu unaona wanaongea pale nje, si wale watu wanakunywa chai pamoja na kucheka vile wametukanana huku nje. Watu wanakaa huku wanasema, bwana wewe ulitusi sana bwana, nini kunywa chai, fanya nini, tuende lunch wapi? Leta gari moja, wanaenda wanakula, wanakunywa, wanafanya. Lakini nyinyi wananchi hapa nje mnaanza kupigana ati Arama sijui nani, hakuna. So nataka kumwambia watu ya kwamba wale wananisikiza, tuangalie before we react and maybe kabla uende kufunga barabara kwa sababu ya mtu fulani, hiyo mtu fulani how they relate with when they are up there.
Mtu mwingine.
You know, you might be shocked that William usiku wanapigana simu na Riggy G. Sasa Riggy G wakipigana simu wanaweza kataa kuongea kweli? Si wanaweza ongea aseme wewe nini nini. So wacha tuambie raia ya kwamba sisi, and you know, watu wengi saa zingine kama like ile kura ya 2022, I think people didn't elect leaders kulingana na what they waende kufanya kazi gani. I think ni ile wave. Eh? Hata mimi karibu niende kwa sababu hii wave ya UDA ilikuwa kali sana hapa. Lakini watu wakaangalia wakasema pengine kazi nilikuwa nimefanya kidogo, wakasema wacha nirudi. You can imagine that wave. So mimi nataka kuambia watu 2027 wasiangalie chama. Wacha uangalie kazi ya ile viongozi walichaguliwa wamefanya kazi gani. Including even myself, and I was telling people kama Arama hajafanya kazi ile mnataka aende nyumbani. Kama Arama amefanya kazi ile mlikuwa mnaona amejaribu, wacha ile scorecard president anasema wacha arudi afanye kazi. Lakini kama hajafanya kazi wacha aende. What's wrong with it? There is nothing wrong.
Okay. Thank you. Huyu ni Dan from Nyumba Nyeusi, but Mhesh umejitahidi sana lakini wananchi wanataka kuona more opportunities kwa biashara ndogo ndogo.
Hiyo ni kazi ya county. Sasa huyu ajui mimi hiyo ni kazi ya ya county government.
Umesema ni rafiki yako, maybe unaweza kumpitishia neno.
No, si aende kwake, kwani mimi siwezi kuwa ati naenda kupitishia watu. Hiyo si kazi yangu. Yeye aende atafute county government wako na hiyo opportunities. Yeye aende atafute. Unajua, wacha nikuambie, wacha including even hiyo serikali mliweka ya hustlers. Waende watafute hiyo. Mimi sikuangi na pesa ya kupeana ati CDF kit, hakuna ile unaweza peana watu waende kufanya biashara. We don't have. No, we don't have it.
Oh, I support biashara community.
No, but the county government and the national government wako na hiyo nini, waende wa apply huku wafanye biashara.
Okay. A very open leader. I love his openness. Kutuambia jina lako, lakini asante sana. Nimependa huyo kiongozi, amazing job. Keep it up. Na angalia natazama kutoka kule Eburu na Samuel Arama ni 4 terms na sisi huyu ni 4 terms ni Shiku Kumamwariki. Aya, nataka tutamatishe, lakini nataka niingie pale Facebook. Nikiingia hapo mheshimiwa, maybe unaweza tueleza what is the future looking like? Maybe ukichaguliwa hapa ama usipochaguliwa, what is future looking like?
Mine or the country?
Yes, yours. Yours.
Mine looks very bright. Oh, oni inakaa.
Unajua siwezi ona future yako, mheshimiwa.
No, it looks bright because Unajua sasa hii mimi nimejua vile kazi inafanywa. Unajua, let me tell you the problem ile watu wanafanya. Mnachagua mtu term moja, second term mnamtoa. Continuity hakuna. I'm able to do hii kazi yote nimefanya kwa sababu I've been elected more than twice. Kwa sababu nilienda bunge, sikuwa nimejua vile unaweka miradi, sijui vile unaweka budget, sijui unaenda ofisi gani. Sasa nimejua, that's why I can be able to do what I've been able to do. So my take is wacha tuchague mtu once, twice. Look at the Nakuru County. Kinuthia akakuja, tukamtoa. Tukasema ameharibu, sio amefanya nini. Ndiye akakuja akasema jibu ni hii, tukamuweka hiyo jibu, sijui ikaenda nini, tukamtoa.
Aliingia the wrong side of the way.
Tumeweka Susan. Tena mnataka kumtoa. Sasa mimi nataka kuambia watu namna hii. And it's with good faith. Unajua kama saa hii Susan Saida aliingia, alianza kufanya miradi ya Lee Kinyanjui, ile Lee Kinyanjui alikuja kuanzia. Ndiye anaendelea kumaliza. Kama Lee angerudi, angeendelea na miradi yake amalize, akitoka akienda after two terms.
Ni kweli.
Tusifanye makosa tena ya kutoa Susan. Kwa sababu tukimtoa naye miradi ameanza, atakuwa amewachia hapo. Arama akikuja naye ataanzia. You know, we can wacha mtu apewe two terms. Aenda akifika pale, first term akimaliza, akishindwa aenda akienda. If you change leadership just because of one year, I'm telling you, you cannot have continuity. And it's with good faith.
Okay. Aya, mwiroreri, reke tuone arĩa matwarire kũrĩa mũtambo-inĩ wa Facebook. Acha tuone a few messages pale za Facebook ili tumalizie, maana naona muda umetupa kisogo. Jones Otara anasema tuned from Nakuru West London, na anasema mheshimiwa is trying, let him keep up the good work.
Hapa London ni hapa unajua.
Ni hapa. Hapa ni London.
It's my, maybe it's my neighbor here.
Oh, okay.
And you know my name is Samuel Otara. Maybe it's my cousin who is the next cousin.
Oh. Uko na familia hapa, cousins wale haswa. Haya, Mdaku Francis anasema asanti Honorable Arama for your dedication na kujali wananchi wako kila siku. Thank you sana. Kefa Makini anasema ask where he has been taking TSC letters. We saw him complaining.
There is no TSC. Hiyo Makini is just an idiot. Ni mtu ana support. Unajua, wacha nikuambie. Barua nikipewa, I'm not under any obligation kwenda kusema ati barua nimepewa. Kwani anataka Makini, anataka nimuite akuje kuchukua mabarua kwangu?
Unaulizwa how many people has he employed for the last 30 years?
I don't employ people. Where do I get employment from? Unajua we don't employ. That's why some people don't know what a member of parliament's work is. The work of a member of parliament is not to employ people. Una employ wapi? Where? If you want to be a member of parliament, go and employ. Where are you employing? When the teachers are employed in Nakuru Town West, their number is even 20. So if 20 names have been employed here, that's my work to make sure that 20 people are employed. Police officers, 12. If they are employed 12, that's the slot I have. The ones I have here, anauliza where I take the letters, ile nilikuwa nimesema, this is what I said, and let me repeat here. I saw a member of parliament dishing out letters hapa Rongai. Anasema hii ameenda wapi, ameenda wapi. And he said that sisi tunapewa mabarua kwa sababu you are on the side of the government. Nikauliza hiyo mabarua wanapewa wanatoa wapi? Why was I not given? That's the question which I asked and I was on the national TV. Sasa hiyo mtu anaitwa Makini ni mtu wa my opponent. So anakuja kuuliza mabarua iko wapi? Mabarua Makini aelezwe waambiwe mabarua hata kama nilikuwa napata, I'm not going to give it to anybody. Mimi ndio najua napea nani. So that's not his business. Hakuna mabarua nimepewa. That's what I was saying that time. And you know, I used to use this word idiots because when you are an idiot, there is no any better word you can call such people. Hakuna.
Okay. Haya, this is a good conversation. Nadhani you may reply vizuri. We need to see more leaders who are currently elected. All right, Super Honorable Nakuru West, huyo ni Bwana Winnie nadhani anasema fourth term progressing. Asante sana. Lizabel, nimekuona unasema uchaguzi ujao alama ni kama Arama. Uongozi mwema wa busara. Asante sana. Na unasema a great conversation.
Nakuru inazidi kung'ara chini ya uongozi wa Arama. Hongera kwa kazi nzuri, asante sana. Ni mingi sana, I can see over 100 messages hapa, kwa hivyo siwezi kuzisoma zote.
Lakini
Na kuna mtu anasema na aongee na Susan Kihika during Riggy G's visit, kuwe na amani. Let's be tolerant with each other for the sake of peace in our
Already nimeongea na yeye na amekubali. Susan hana shida. People, nimekueleza, nimekuambia watu ya fitina ndio wako na shida. The governor said, yeye alisema watu wakikuja wakuwe na amani, waongee, wasilete shida. The governor said there is no problem. So I can assure people that Riggy G is coming, we shall be there to welcome him, na atakuja aseme maneno yake na aende.
Okay. Daniel James alikuwa anasema huyu asimame governor, Gikaria aende Senate na Kimani Ngunjiri hata yeye ako Senate. Yeye anaona aje?
Lakini sasa Wakikuyu wanakataa, wanasema mimi ni minority. If I get assurance from Kikuyu, mimi nitasimama na nitafanya job.
Alright. Nadhani hizo maneno za Riggy G kukuja hapa, nimeona a few messages hapa na watu wanasema Atakuja.
No, Riggy G will come, we will welcome him.
Okay.
Tutamu kuambia akuje kabisa. By the way, I talked to him this morning.
Na nimeona atakuwa ataenda pale Kisii nadhani on Monday.
Wanaenda Kisii on 23rd. Wataanzia Narok waende Kisii 23rd, 24th, 25th.
Alafu ndio aje hapa sasa.
Alafu sasa ndiye akuja hapa 27 Nakuru, aanzie Naivasha ateremke.
Kuna mtu alikuwa ameuliza, sorry, sorry, sorry. Kuna mtu anauliza hapa, what does he think about our county? Are we in the right track? Hata kama wao wako national parliament, si watutetee mambo ya licenses? There are a lot of things we are paying for.
Oh, they are paying a lot of money.
By the way, hiyo imekuwa
I talked to the governor. I think unajua shida ile inakuwa watu wengi hawajui because unajua maneno ya licensing ni public participation inafanywa. Let people come out and talk about, unajua unakuta kama saa hii liquor licenses, somebody was telling me, unajua liquor licenses kama sasa kama huku Kaptembwa ukiweka liquor licenses the same amount of kama ile iko CBD, kwa sababu ile mtu hakuna watu wanaenda hapo. I think it's a good point. We should be able now to see the governor we will engage. It doesn't matter whether I'm in the National Assembly ama county. Tutaambia governor tuone kama anaweza tusaidia. Watu wanalia sana, hata watu ya boda boda, by the way. Unakuta mtu anabebea pale Kapkures analipa the same amount kama ile mtu anabebea town. Mtu ya Kapkures kupata mteja is almost impossible. Town hapa watu wanaenda and you know they are put vikwazo, huwezi kutoka Kapkures ubebe hapa. So tunataka pia hii maneno ya license, we talk to the governor. Tumekubaliana. Then what I've seen, like unakuta watu ya county pia wanashika watu town even on weekends. In fact, like today I was in town, hata nikaokoa wengine hapo, nilikuwa napita nikakuta mtu anashika mtu at lenses. Lenses unaenda kukata wapi on Saturday or Sunday? So those are some of the things we are telling the governor. He might not be aware. Tunataka kumwambia ambie watu yake ikikuwa Saturday na Sunday wacha watu wafanye free so that Monday mtu aenda akate aenda. Unajua inaweza kuwa pengine ni makosa hii watu wanafanya saa zingine, kwa sababu wakifanya huku vijijini hakuna mtu anaweza washika pengine mpaka waende town, lakini kama mtu anaweza enda kubeba town kidogo on Saturday and Sunday, wache tu, ni wa Kenya na wanajaribu
Kutafutia watoto.
Kutafutia watoto.
Ni kweli.
Eh.
Alright, Nadhani haya maneno ya Riggy G ni mengi. Mpenda maendeleo hupata tusaidia kukaribisha Riggy G. Amesema hata amemkaribisha hapa kwake anywe kikombe cha chai. Sarume Dongo urauga on helping mambo ya bursary inajulikana vizuri and I will vote for you 1,000 times. Anasema maneno ya bursary unaangalia vizuri. How does she manage to support students in his constituency smoothly as compared to our other MPs in Nakuru County? Nadhani nilikuwa nimeuliza hilo swali, nikakuuliza unatoa wapi hizo pesa na ukasema you unafanya savings.
Pesa iko, is a question ya kujua vile pesa you know, my brother, let me tell you. Wakati napeana bursary, I don't sleep. Mimi huwanga naenda kwa ofisi from saa 2 mpaka saa 1 ya usiku. So ukienda ukae hapo uangalie utaratibu vile unapeana, everybody will get. Because kama umeweka, for example, bursary tulikuwa tumeset aside 70 million. You know 70 million is a lot of money. So if the 70 million is up to you to make sure and see that unapeana kwa wale watu wanahitaji na wale watu ya constituency. Is enough money to can 70 million is a lot of money. Then as a member of parliament you must put the maximum, that is 70 million. If I decide to put the 30 million kwa bursary, It cannot help. But if I put 70, niseme watoto wale wanaingia senior school, I'm putting 40 million for them plus wale wanaenda nini, is a lot of money.
Senior school.
Itatosha, kila mtu ataenda, and that's what I've been doing.
Okay. Wow, good work. Good leader. This time yako which side, one term ama two term?
Mimi am in one term, everybody knows. How can I be in two term when everybody is in one term?
Hutaki kwenda Singapore?
Oh, Singapore hatuwezi. Saa hii Singapore bwana imeleta shida. Singapore gani? Wacha tueleze, tuambiwe maneno ya pesa kuwekwa mfukoni kwanza kabla hatujaenda Singapore. We can't go to Singapore without money in our pockets. We need money in our pockets ndio tuende Singapore. That is the truth. And na hii maneno ya watu kuwekwa pesa mfuko ikukuwa ya kabila moja. Even Kalenjin si hawajawekewa hiyo pesa. Wakikuyu ndio walipiga kura, hawajawekewa zaidi. So hii maneno hiyo ila tukubaliane saa hii hakuna kwenda Singapore.
Okay. Thank you so much. Gikuyu na Mobi arauga watching from Nakuru Town, nampenda Arama huyu akishikana na Matiang'i, tunaweza letewa maendeleo hata zaidi.
Huyu ndiye amesema Mzuri, akuwe president, mimi nikuwa hapo, maneno itakuwa mzuri sana.
Okay.
Hata nyinyi mtafurahi.
Nataka tumalizie mheshimiwa, na niruhusu tu, the messages are many, lakini acha nifikishe hapo kwa sababu ya wakati, na some of us lazima pia tukashughulikie mambo mengine moja mbili.
Asante, asante sana.
Nimefurahi sana kwa wewe kutualika hapa na ninajua tutawahi tena kuzungumza nao vijana. Umetuahidi kwamba ungependa tuzungumze na wao.
Na you will, I will invite you.
Na pia kuna maendeleo ambayo umefanya tungependa kuangazia, tujue ni yapi hayo ambayo umeyafanya tukiwa kwa ground tupate.
Actually, maybe after tukianza recess, I think recess we are starting the next 3 weeks. I could want us to have maybe 3 days with you people. It's good, transparency is something very good. So that ndio mufike hii watu, siko watu wengine mnakuwa na propaganda. Kama unaona hiyo propaganda, mtu anasema ati waheshimiwa wanapewa mabarua. Hiyo mabarua waoni. So that we can go, muende musikie hiyo mabarua hakuna. Unaona mtu mwingine anauliza ati hiyo mabarua iko wapi. So that we can go to wards, muende muone, niwaeleze, niwaambie ndio nimefanya. Na nimefanya wakati fulani, tuangalie, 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 tumaliza kutoka hapo, then it will be the people to judge. Waseme hii mheshimiwa amefanya, kama hajafanya, ndiye kuwe namna hiyo.
Okay. Mheshimiwa, kwa sababu sisi ni TV station tunazungumza Kikuyu sana sana, lakini pia kwa sababu tunafanya hapa Nakuru tunaangazia kila mtu. There is always a special segment huwa si tunakuwa nayo wakati tunafanya kipindi hiki cha Iciriro. Ni kuzungumza, the name inamaanisha ni kuzungumza tu, just having a conversation. Na in that segment tunapenda mtu aongee lugha yake. Sasa nataka nikupe just a minute, utaongea lugha yako, utasalimia watu wako, na pia kama unaweza taka pia kupatiana salamu, we usually give that moment tukifunga our show.
It's good you umefanya hivyo kwa sababu hata wewe ulianza kuongea na Kikuyu.
Na nitamalizia nayo.
Na mimi naona umeongea na sasa hata mimi lazima niongee Kikisii kidogo, lakini hiyo kumaanisha nikiongea Kikisii watu wasiende kusema mimi nimekuwa mkabila wa Wakisii.
Hapana. No. It's something, it's a culture.
Unajua wewe ndio umesema.
It's a culture that we do here.
It's a culture.
Yes.
So nare goteba na abanto baminto ase bare ase bategererete bonsi pi bare Nakuru naende tiga tobe amo, kogera okoba amo nario chinguru chiaito chirachore, lakini 2027 intwe tore ase Matiang'i naende tore one term. So abagusii moiche ase more moire amang'ana aya mpaka aike Gusii ase abanto bande ebitina ebi ebike ebike bire iga iga Nakuru okonyora abanto bakonya goteba na Arama buna ebi narora omonto akoboria amarube, ebi na ebinto bia obochinga bosa gachia abanto mochie gotiga amang'ana aywo. Otherwise mbuya mono, tiga togenderere gokonyana.
Thank you. Thank you so much. Thank you so much, mheshimiwa.
Asante.
Thank you. Tumefurahi sana kuja hapa.
Asante.
Bwana hatie tugitagaja nĩ ngatho cia mwanya tuma na mũmbunge Arama, Honorable Arama ni mũmbunge wa Nakuru Town West.
Itĩna rĩa gatatũ na nĩ arenda itĩna rĩa kana. Rĩu niĩ hatirĩ ũndũ ũngĩtanganja ngũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũtwarana naniĩ kuma rĩrĩa cigĩrire thaa 2. Ndarora thaa yakwa ndona rĩu thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 16 peke yake. Tũcemanie haha mũthenya wa Jumatatũ tũgĩthiĩ na mbere na gũcira maũndũ maingĩ ma gwaka bũrũri, no tũgũthiĩ na mbere na korwo tũgĩcemania mahinda kwa mahinda thĩinĩ wa tabarĩra ya Icirĩro, tũgĩthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ twamenya ũrĩa ũikarĩte na matũra mwanya mwanya ũrĩa gũikarĩte. Rĩu ndũkĩgĩe na weekend ndathime na Ngai akĩenda tũgĩcemania haha, tondũ thiĩ na wega na tigwo na wega itigiragia andũ makonana.
Mbona Kusema Riggy G kuja kunywa chai hapa na Kikuyu? Wewe na nani wewe una
Na mheshimiwa nĩ arakiuga Riggy G agagĩũka gũkĩnyua cai gũkũ gwake mũciĩ, tondũ mũciĩ wĩragwo gĩkuaga ngagũro.
Ndio kutembea.
Ona ni ndoima haha nĩ ndathiĩ gũkunda gĩkombe gĩa cai nĩgetha ngĩigue ũrĩa ũkĩhana.
Asante.
Thank you so much. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kim wa Mwangi, na nĩ ngatho, nĩ ngatho, nĩ ngatho. Ũgĩe na weekend ndathime na weekend ĩtongoretio na iyũrĩo nĩ irathimo cia Ngai.